Mkazi mmoja kutoka kaunti ya Trans Nzoia hii leo ameelekea mahakamani kutaka kipengee cha kumtaka mume aliyeoa aidha kupitia njia ya Kikristo ama kufika katika ofisi ya mwanasheria mkuu kupata mke, kwamba kipengee hicho katika katiba kiondolewe ili wanaume wapewe nafasi ya kuoa mke wa pili bila hitaji la kumtaliki yule wa kwanza. Mike Sifuna Msikoyo anatuwekea bayana taarifa hiyo.
Mzee Ndura Koimburi ameelekea mahakamani kutaka kipengee cha kanuni ya adhabu 171 kifungu cha 63 cha sheria ya ndoa kuondolewa kwa msingi kuwa haiambatani na tamaduni za Kiafrika kuhusu ndoa. Sheria hiyo inampata mwanaume yeyote aliye kwenye ndoa kihalali na kosa la kuoa ili hali yuko kwenye ndoa nyingine maarufu bigamy, ambapo mmoja anaweza fungwa miaka 5 jela iwapo atashtakiwa na mkewe.
Uliza bigamy ni nini? Ni makosa ya mwanaume kama alioa bibi ya kwanza na akapeleka kanisa au kwa DC au kwa Attorney General na wakapewa certificate. Akikuja aoe mwingine atafungwa miaka 5. Ni vile tu akina mama wetu hawajatumia hiyo sheria sana, lakini iko kwa vitabu yetu ya sheria. Hiyo ni sheria ya kizungu na haina msingi wa mila zetu kama Waafrika.
Maombi ya Mzee Ndura kwa mahakama kuu ya Kitale ni kutaka sheria hiyo kuondolewa kwa msingi kuwa inambagua na kumnyima haki kwenye ndoa, tofauti na wanaume waliooa kupitia sheria ya kitamaduni.
Usibaguliwe sababu ya rangi, sababu ya nini, kitu chochote. Sasa mimi nabaguliwa, naona huyu alioa traditionally anakubaliwa kuoa bibi wale anataka. Mimi sababu nilipeleka wangu kanisani, ninabaguliwa, naambiwa utakaa na huyu mpaka ukufe na yeye. Unaona hiyo hapa mimi nabaguliwa, na ndio nimeenda kutetea kusema hiyo bigamy iondolewe. Hata mimi nikubaliwe kufanya nini? Kupeleka wengine na wengine kanisani.
Kulingana na mzee huyo, si dhambi kwa mwanaume kuwa na zaidi ya mke mmoja, hali anayosema inasaidia pakubwa kuondoa na kupunguza idadi ya kina mama wanaojitegemea kwenye jamii maarufu single mothers.
Lakini angalia Mungu katika Biblia kutoka Genesis to Revelation. Ona vile alikuwa na uhusiano mzuri na mapolygamist. Na hata wacha nikwambie, Mungu hakuwa na haja na mtu ya bibi moja. In fact, ni watu wawili tu, Isaac na Job, watu ya bibi moja.
Na tukiangalia hata even in our country, the population of women is high than men. Sasa tukisema kila mwanaume aoe bibi mmoja mmoja, sijui wengine mtatutupa wapi.
Polygamy is the best way to go to reduce single mothers.
Ni swala ambalo Askofu Elijah Mnyekenye wa kanisa la Life Mission amepuzilia mbali, akihoji kuwa Mzee Ndura bado amesalia kwenye nyakati za kitambo kuhusu ndoa.
Lakini sisi tuko katika karne hii. Karne hii tuko katika Agano Jipya. Agano Jipya limefunuliwa kutoka katika Agano la Kale. Na Agano Jipya linapatia msingi thabiti wa kuwa mtu afaa awe na mke mmoja na mume mmoja.
Kibarua sasa ni kuona atakavyoishawishi mahakama kukubali ombi lake, kwani kwa mujibu wa wakili Walter Wanyonyi si swala rahisi na huenda akahitaji juhudi zaidi.
Na ikiwa pengine sheria hii pengine tuseme koti ikubali, atakuwa na kazi kubwa sana, kwa sababu itabidi iweze kurudi katika bunge, aweze pengine kufanya referendum au aweze kupitisha sheria.
Mike Msikoyo, Westv kutoka wadi ya Hospital, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia.